Mtoro TV.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilikuwa tuwe naye Sheikh Rusaganya leo, tusehe subhanallah Kipozeo, lakini ametuma message punde hivi, anasema hajisikii vizuri, kwa hivyo hataweza kufika. Lakini sio ishu wala sio tatizo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wama tashauna illa an yasha Allah. Unaweza ukataka jambo liwe, lakini kama Mwenyezi Mungu hatajataka jambo lile haliwi. Na Mwenyezi Mungu hakupenda leo Sheikh Kipozeo awe hapa, kwa hivyo hakuweza kuja. Tutaishi katika Qur'an tukufu kwa kuzingatia jambo la nia. Ma niyatuka inda qira'atuka al-Qur'an, nini nia yako unaposoma Qur'ani? Wengi tuna tabia ya kusoma Qur'ani nyumbani, dini, dukani, barzani, pahala tofauti. Lakini suala muhimu jiddan la kujiuliza, nini nia yako ya kusoma Qur'ani? Unaposoma Qur'ani nia yako nini? Hii ndiyo unwani ya mazungumzo yetu, mhadhara wetu. Unwani yao ni hii, unwani yake ni hii: nini nia yako ni ipi katika kusoma Qur'ani? Ma niyatuka inda qira'atika al-Qur'an. Je, ni nini nia yako wakati unaposoma Qur'ani? Kwa nini tukasema hivi? Kwa sababu nia ndiyo kila kitu. Nia ndiyo kila kitu. Pengine kuna mtu hapa msikitini, wameingia watu wawili kwa mfano, mmoja akaingia akaja kusikia muhadhara, na kwa hivi akatia nia kabisa, nia ya kusikia muhadhara na nia vile vile ya kukaa itikafu baina al-maghrib wal isha. Na mwingine kakuta sadfa tu, kuna mhadhara, kakaa kitako. Hawa mbele ya Mwenyezi Mungu watakuwa na ujira tofauti kwa sababu nia zao tofauti. Huyu mmoja kajitambua, akaelewa kwamba yeye yuko msikitini na atakaa hapa baina al-maghrib wal isha, takriban saa nzima atakuwa hapa. Akasema Mwenyezi Mungu, nawaitu al-itikaf, na kusudia kukaa katika msikiti huu, sitoki mpaka baada ya isha. Mwingine yeye sadfa tu, kwa hivyo kakaa tu, hana habari ya itikafu wala hana habari ya nini, kakuta mhadhara, darsa, kakaa anasikiliza, atapata thawabu nyingi tu, lakini hawezi kulingana na yule hata siku moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nia. Mfano mwingine, kijana aliyeoa mke kwa nia ya kujizuia na machafu na nia ya kufuata amri ya Bwana Mtume aliyosema tanakahu takthuru, oweni mtakuwa wengi. Amri ya Mtume, tanakahu takthuru, oweni mtakuwa wengi. Fa inni mubahin bikumul umama yawm alqiyama, mimi nitapata sharafu ya kujitapa mbele ya nyumati nyingine siku ya Kiyama. Amri ya Mtume, oweni. Akasema tena, ya ma'shara shabab, enyi vijana, kundi la vijana, man istataa minkum albaa falyatazawwaj, mwenye uwezo miongoni mwenu na aoe. Amri ya Bwana Mtume. Sasa ikiwa kijana kaelewa haya maneno, akafahamu kwamba mimi ninaoa kwa sababu ya amri ya Mwenyezi Mungu, huyu tofauti kabisa amali zake atafanya katika nia, katika ndoa hii, amali zake, ndoa yake na kila kitu chake katika ndoa, na yule ambaye kaoa kwa sababu mwanamke kampenda, kamwona mwanamke kampenda huko Kwa hiyo anaoa kwa sababu ya mapenzi, yule mwanamke kishampenda, naoa. Mwingine anaoa kwa sababu yule mwanamke kalala naye, kavutiwa naye. Mwingine anaoa kwa sababu yule mwanamke keshampa ujauzito. Wote wanaoa hawa. Hawa wote wanaoa. Mwingine anaoa kwa sababu mama yake anamwambia, mwanangu oa, nataka niwe ni mjukuu wangu kabla sikufa, mwanangu oa. Sasa anaoa kwa sababu mzee wake kamkazania aoe. Yote tofauti. Ndio maana ukijumlisha yote haya unakuja na maneno ya Bwana Mtume sallam aliposema kwamba innamal a'malu binniyat, hakika amali zote za waja zategemea nia zao katika malipo yao zote. Sasa hakuna amali kubwa kama kusoma Qur'ani. Qur'ani ni kitu kikubwa sana. Qur'ani ni ibada, Qur'ani ni sala, Qur'ani ni kila kitu. Swala linakuja, vipi nia yako pale unapokuwa unasoma Qur'ani? Tunaona sisi kunakuwa na khitma, anafariki mtu, watu wanakaa wanakuwa juzuu, wanakaa watu wanasoma juzuu, nasoma alafu kimaliza napiga fatha, alafu mtu anahitimisha, alafu yule mwenye kuhitimisha anasema wa ausuli thawaba dhalika wa mithla thawaba dhalika ila hadha nabi sallam wa anataja jina yule mtu, anapelekwa thawabu za yule kile kisomo. Nia hiyo hiyo ni nia moja katika nia. Mwingine kijana kaanguka, kachanganyikiwa, kawa haeleweki, kapanda shetani, anaitwa ustadh, anakuja pale anamsomea Qur'ani ile ile. Qur'ani ni ile ile, inaanza alhamdulillah, bismillah alhamdulillah, inamalizia kwa binas, ni ile ile. Anasomewa mtu ambaye kapandisha mpaka anatulia, shetani anatoka au inapokuwa vyote, lakini almuhimu ni kwamba Qur'ani inasomwa inakuwa ni dawa pale, imekuwa dawa. Nia ni dawa. Nia pale sio khitma, nia pale ni dawa, ni ruqya, kisomo maalum kwa ajili ya yule aliyesomewa. Mwingine ana wahka, ana wasiwasi, anaona dhiki, anaona tabu, akaambiwa ukitaka dawa ya moyo wako kutulia, soma Qur'ani. Akatafuta msahafu, anasoma Qur'ani. Hawa wote wanasoma kitu kimoja tu, lakini tofauti yao ni nia. Tofauti yao ni nini ndugu zangu? Ni twende ni pamoja basi. Tofauti yao ni nini? Ni nia. Sasa hapa swala linakuja kwangu mimi na wewe msikilizaji, nini nia yako wewe unaposoma Qur'ani? Unaposoma Qur'ani nyumbani, umekaa na msahafu wako au msikitini, nia yako ni nini? Mutalaa. Wewe ni hafidh al-Qur'ani, unafanya mutalaa, revision, unataka kujua nimehifadhi sawa sio sawa. Je, ndio hii? Au wewe ni imamu unajiwezesha kusoma ili upate kuswalisha, au nini nia yako? Ndio madhumuni ya mhadhara huu. Nini nia yako? Huu ni mukaddima kusema kwamba nini nia yako unaposoma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani kwa mujibu wa Qur'ani yenyewe ambayo ni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndani yake ametia sababu nyingi sana kwa watu ambao wa Qur'ani. Atasoma mtu Qur'ani hivi atapata thawabu, atakuwa na nia hii atapata thawabu, atakuwa na nia hii atapata thawabu. Qur'ani tumesema mtu mgonjwa atasoma Qur'ani atapona, lakini vile vile mtu aliyedhulumu au mwizi anasoma Qur'ani vile vile akapanda wazimu au akaangamia. Qur'ani ile ile, Qur'ani ile ile. Kwa hiyo lazima tujue tunaposoma Qur'ani tunakuwa na nia gani. Ndugu zangu, nia ni mlango mkubwa sana. Nini maana ya nia kwanza? Ma hiya nia? An-nia hiya al-qasdu bi shay'in. Nia ni kukikusudia kitu, ndio nia, kwamba jambo hili ninafanya kwa madhumuni kadhaa, ndio nia. Kwa hiyo jambo lolote utakalolifanya lazima uwe na nia. Usipokuwa na nia unakuwa wewe mwendawazimu. Kwa mfano, katoka mtu hapa anatembea, ukamkuta njiani, bwana unakwenda wapi? Hata sijui unakwenda wapi hapa. Sema huyu mwehu ni nini? Sababu ina maana hana nia, hajui anakwenda wapi. Huyu ni mwehu. Mtu mwenye akili anajua kabisa ninapotoka, ninapokwenda, makusudio yangu. Hii ndio maana ya nia, ni yale makusudio ambayo mtu anatarajia kuyafanya. Anasema Al-Imam Yahya ibn Kathir rahmatullahi alayhi anasema kwamba taalamu niyya, enyi Waislamu jifundisheni sana mlango wa nia, fa innaha ablaghu min al-amal, kwa sababu nia inakwenda deep kuliko amali yenyewe. Taalamu an-niyya, jifundisheni nia. Kwa nini? Akasema fa innaha, kwa sababu hiyo nia, ablaghu min al-amal, inakwenda deep zaidi, chini zaidi, yani inakuwa inakwenda mbali zaidi kuliko amali. Kef, yani kwa namna gani? Anaweza mtu wakati ya nia hapa kwamba mimi sasa ndo ninakaa hapa nipate kusikiza muhadhara, na Mtume kasema wakikaa watu katika madaris kama hivi, kuna malaika wanaoandikia thawabu katika kile dakika, wanaandika thawabu, wanaombea dua Mwenyezi Mungu wasame hawa, wape kila la khair, wanaombea dua. Lakini mtu kama huyu ghafla akapata wito, kaitwa na mama yake akatoka, basi kwa mujibu wa nia yake atalipwa kwamba alikaa msikitini mpaka mwisho akapata thawabu. Au mtu kaumwa, adhana Allahu min dhalika, tumbo limemsokota akatoka kwenda nyumbani, basi Mwenyezi Mungu anamwandikia thawabu kama kakaa kutwa nzima hapa tulipokaa akasikiza mhadhara. Kwa hiyo unaona ile amali yake imekuwa kasri, amali yake haikufika alipokusudia, lakini nia tayari ishaandikwa, thawabu kapata. Ndio maana maneno haya Imam Yahya ibn Abi Kathir, Yahya ibn Abi Kathir ambaye amesema kwamba jamani, nyie mambo yenu sana, tahadhari sana na nia, jifundishi sana mlango huu wa nia, kwa sababu ndiyo kitu kikubwa sana kuliko amali yenyewe. Na imekuja hadithi, sikumbuki usahihi wake, ya kwamba inawezekana Muislamu nia yake ikawa ni kubwa zaidi kuliko amali yake. Anaweza mtu akalipwa ujira mkubwa kwa sababu ya nia tu kuliko amali yake. Na hii ndiyo siri ya Uislamu. Muislamu ndugu zangu, akitia nia kwa ajili ya jambo la kheri anaandikiwa thawabu kabla hakulifanya. Ikitokea udhuru kama tulivyosema, asifanye jambo lile, tayari kashaandikiwa kule ujira kapata, na akilifanya anaandikiwa mara mbili zaidi. Huu ndio uzuri wa Uislamu, isipokuwa mambo mabaya tu. Akikusudia mtu kwamba nikitoka hapa nitakwenda kutafuta pombe ninywe, haandikiwi dhambi, haandikiwi mpaka anafanya. Ndio uzuri wa Uislamu. Kati ya nia hapa kwamba mimi nikitoka hapa nakwenda kutafuta pombe ninywe leo nimefurahi, basi haandikiwi kwa nia ile mpaka pale atakapo jambo lile akalifanya, sasa ndo anaandikiwa baya. Lakini jema anaandikiwa kabisa huku kwamba fulani kati ya nia jema ana thawabu zake zimewekwa kabisa, akitekeleza inakuwa mara mbili zaidi. Ndio uzuri wa Uislamu. Sasa katika usomaji wa Qur'ani, kwanza kabisa, nia ya kwanza kabisa ya Muislamu nimezungumza kwanza ni muqaddima, alafu kuja na taarifu, na sasa tunaingia katika mhadhara wenyewe. Muqaddima ile ni introduction, taarif maana yake ni definition, nini maana nia na vipi inakuwa, na sasa tunaingia katika mhadhara wenyewe. Qur'an ndugu zangu ni amri ya Mwenyezi Mungu. Usomaji wa Qur'an ni amri ya Mwenyezi Mungu aliposema, watlu ma uhiya ilaika minal kitab watlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbika la mubaddila likalimati walan tajida min dunihi multahada. Suratul Kahfi aya 27. Mwenyezi Mungu anaambia Bwana Mtume amri kabisa, wasomee Muhammad umma wako Qur'ani. Watlu, wasomee ma yale ambayo kwamba uhiya ilaika, umeteremshiwa Muhammad, min kitabin, katika kitabu. Ina maana amri hii anaamrishwa Bwana Mtume, lakini khitabu ya sote, khitabu ya Bwana Mtume, lakini amri ya sote, sote sisi kwamba mnaambiwa someni Qur'ani. Hiyo ndio amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watlu, yani iqra ya Muhammad ma uhiya min alkitabi, yani alquran. Alquran ndio maana yake. Kwa hiyo unakuta hii ni amri ya kwanza kabisa. Anasema Imam Al-Hafidh Ibn Kathir rahmatullahi alayhi katika aya hii tafsiri, anasema kwamba watlu ma uhiya min alkitab, yaqulu ta'ala, Mwenyezi Mungu hapa amir rasulihi, amemwamrisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam bitilawati kitabihi alazizi, kusoma kitabu chake tukufu, wa iblaghihi ila nasi, na kukifikisha kwa watu kitabu hichi, la mubadila likalimatihi, ay la mughayyira, hakuna kubadilisha laha kitabu hichi kwa namna yote nyingine. Maimamu wengi wameeleza aya hii katika tafsiri, al-Imam Ibn Jarir at-Tabari na wengineo wote wameeleza maana yake ni kwamba Mtume ameambiwa soma Qur'ani Na kitabu hii inakuja kwa sisi sote wafuasi wa Mtume sallam. Nukta ya kwanza. Amri nyingine ni ile iliyokuja Allah akasema katika sura Al-Ankabut, utlu ma uhiya ilaika min alkitabi wa aqimis sala. Muhammad, soma yale tuliyokuamrisha tuliyokuteremshia katika kitabu na usimamishe sala. Hii ni amri ya moja kwa moja. Utlu ma uhiya ilaika min alkitabi, wasomee Muhammad, soma tulichokuteremshia. Ni amri ya moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu kuja kwa Bwana Mtume kwamba Bwana Mtume asome Qur'ani na asomee watu na watu wasome. Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba aya hii vile vile imekuja kumweleza Bwana Mtume wajibu wa kusoma Qur'ani. Kwa hiyo jambo la kwanza ndugu yangu, unaposoma Qur'ani tambua kwamba unatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Nia yako ya kwanza kabisa kusoma Qur'ani, tia nia hii kwamba natekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Aya za namna hii ziko nyingi sana zenye kueleza. Katika aya nyingine Allah anasema kwa Bwana Mtume, innama umirtu an a'budu rabba hadhihi albalda, hakika mimi nimeamrishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu wa nyumba hii, yani Al-Kaaba, alladhi haramaha, ambaye kaitukuza, walahu kullu shay'in. Akasema wa umirtu an akuna minal muslimin wa an atluwa alquran, na nimeamrishwa ni Muislamu na nimeamrishwa vile vile nisome Qur'ani. Umirtu an atluwa alquran, na nisome Qur'ani. Kwa hiyo ndugu yangu, ziko aya nyingi, lakini zote aya hizi ni amri iliyokuja moja kwa moja kwa Bwana Mtume ambayo imeelekezwa kwetu kwamba kusoma Qur'an ni amri ya Mwenyezi Mungu. Hivyo unaposoma Qur'ani, jambo la kwanza kabisa jitahidi kutia nia kwamba mimi nasoma Qur'ani kwa sababu ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Katika sura nyingine Al-Muzammil aya 4, Allah anasema nini? Warattil al-Qur'ana tartila, Muhammad isome Qur'ani vile inavyotakiwa. Warattil al-Qur'an tartilan ay biahkamihi, kusoma Qur'ani kwa hukumu zake, si kusoma kwa sababu tu wengi tunaposoma sisi wengi tunashtukiziwa. Kaja mtu khitimani kapewa juzuu, basi anachukua anapitia pitia tu, hajui ahkami, hajui chochote, anasukuma tu ili mradi yeye naye kachukua juzuu kasoma. La, amri ya Mwenyezi Mungu tartila, maana ni kwamba soma Qur'ani kwa hukumu zake, ndio amri ya Mwenyezi Mungu. Tartila yani biahkamihi. Hukumu zake ni zipi? Ni zile ambazo maulama wamezikusanya wakaziandikia vitabu, zinajulikana. Ahkam al-Qur'an zinajulikana, hukumu za kusomaji wa Qur'ani. Miongoni mwao zimo al-idghamu, al-ikhfa'u, al-idhharu, al-iqlabu. Unakuja tena idghamu mutamathilaini, idghamu mutakaribaini, idghamu mutajanisaini, unakuja tena idgham bighunna, idgham bighairi ghunna, unakuja tena idgham kamil, idgham naqis, unakuja tena almudud, ahkam almudud, hukumu za mada. Isiyo unajivutia vutia unavyotaka wewe kama mwimbaji wa nyimbo, umekolea unavuta, hujakolea unakata. La, sio Qur'ani hiyo. Tartila manake ni kwamba kuna hukumu zake, kuna ahkamil mudud, kuna maddu lazim, kuna maddu lin, kuna maddu sila, kuna mada chungu zima, na kila moja ina hukumu zake. Kila moja ina hukumu zake. Mathalan, ukimsikia mtu anasoma kwamba alhaqatu malhaqa wama adraka malhaqa, huyu kisha kosea, kwa sababu hii alhaqa yatakiwa ivutwe haraka sita, hakuna mbili wala moja wala tatu. Alhaqa, haraka sita. Na kipimo cha haraka wamesema maulama ni mkono wako. Ukikunja kidole mara moja, ukikunja pa pili, tatu, hizi ni tano. Taratibu unakunja haraka tano. Kwa hiyo haraka sita maana nini? Maana ni kwamba kusoma alhaqa, alhaqa, haraka sita. Ukienda kinyume na hapo umekosea. Na ukikosea mara nyingi Qur'ani ni kwamba unakufuru. Qur'ani ukikosea unakufuru. Mara nyingi natoa mfano mimi wa aya ambazo kila mtu anazijua. Anaposoma msomaji mathalan, araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatima, akasoma hivi, araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim, kisha kufuru. Kisha kufuru mwenyewe hajui. Anasema nini? Araaita alladhi yukadhibu bid-din, Je, umemwona yule ambaye kwamba anakadhibisha dini? Fadhalika alladhi yad'u al-yatima, huyo ndio ambaye kwamba anawaita mayatima, anawaita, anawatazama, anawapa chakula, anawavisha. Huyu anakadhibisha dini, watakwenda motoni. Si mnanielewa? Sijui ndugu zangu, mnanielewa maana ya fadhalika alladhi yad'u al-yatima? Huyu anawaita mayatima, atakwenda motoni huyo, anakataa dini. Kakosea wapi? Kakosea pale aliposema fadhalika alladhi yad'u al-yatima. Yatakiwa aseme fadhalika alladhi yad'u al-yatima. Yad'u al-yatima, neno yad'u na yad'u mambo mawili tofauti mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu anasema adhabu kali itawapata wale ambao kwamba wanakadhibisha dini. Hao ndio ambao wanawasukuma mayatima, wanawatupa mayatima, wanawakataa mayatima. Lakini kwa sababu ya kutofahamu kwako msomaji, umekwenda kusoma fadhalika alladhi yad'u al-yatima, huyo ndio yule ambaye anaita mayatima. Ndugu zangu, mmeona mfano mdogo tu, iko mingi. Ya Allah anasema yaidhukumullahu an tadhillu, Mwenyezi Mungu anakupeni mawaidha msije mkapotea. Yaidhukumullahu an tadhillu, Allah anakuwapeni mawaidha msije mkakosea. An tadhillu, msije mkakosea. Hii an hii katika ahkam alquran ikikutana na lam inakuwa ni idgham bighairi ghunnatin. Ukitia ghunna unakufuru. Ni kama mtu kusema katika shahada ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu alla ndio sawa. Akisema ashhadu an la ilaha, kisha kufuru. Nashuhudia isiyeka Allah ndo Mungu. Jamani, tuko pamoja eh? Kiarabu, hata Kiswahili ipo namna hii, hata Kiswahili kwa namna hii ipo. Mtu akikwambia bwana we, huyu bwana kamzuru Juma, kamzuru eh. Manake nini? Manake anakusudia kamtembelea. Na mwingine sema bwana kamdhuru Juma, manake kamuumiza Juma. Si mnanielewa sijui? Huyu bwana kamdhuru Juma, manake ni kwamba kamuumiza Juma. Huyu bwana kamzuru Juma, manake kamtembelea Juma. Kiswahili hicho, kuzuru na kudhuru. Tumeelewana sijui? Mwingine akasema bwana we, tarehe 3, tarehe 3. Mwingine akasema tarehe 3, tarehe 3 na tarehe 3, mambo mawili tofauti. Tarehe 3 maana ni kwamba tarehe 27, 28, 29, tarehe 3 tofauti. Tarehe 3 maana yake ni kwamba ilikuwa tarehe 1, 2, hii ya 3. Si mnanifahamu jamani Kiswahili? Na mnanifahamu jamani? Tarehe 3 maana yake ni kwamba zilikuwa kaja tarehe 3 tofauti, 25, 27. Tarehe 3 maana yake ni kwamba juzi ilikuwa tarehe 1, jana ikawa 2, leo 3. Neno lile lile laandikwa vile vile, lakini matamshi yanabadilisha. Sasa Qur'an ndugu zangu iko zaidi ya hivyo. Qur'an iko zaidi ya hivyo. Katika sura nyingine nitoe mfano kabla tukana mbele. Hal ataa ala al-insani hin min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma hunna mahallu shahid, imma shakiran wa imma kafura, imma shakiran wa imma kafura. Endelea mbele. Inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira innal abrara yashrabuna min yashrabuna kana mizajuha kafura, sio kafura tena. Kule kwanza kafura, huku ni kafura. Ukizichanganya hizi umekufuru. Sisi mnanielewa ndugu zangu eh? Kafura ya kwanza, inna a'tadna lilkafirina, tuhakika sisi tumeandalia makafiri salasila wa aghlala, minyororo na kila kitu, halafu wa aghlala wa sa'ira. Halafu inaendelea vipi aya? Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha na Kafura. Hakika watu wa motoni watapewa vinywaji vimechanganywa, subhanallah, watu wa peponi watapewa vinywaji vimechanganywa na material fulani hivi ndio mazuri, inaitwa kafura, kwa Kiarabu inaitwa comfort. Sasa hapa ukikata ukaondoa alifu unasema kwamba watu wa peponi watapewa juisi ya vinywaji imetiwa ukafiri ndani yake, ukafiri, kafura. Si mnanielewa jamani? Eh? Ziko nyingi. Ziko nyingi kweli kweli, ukichemsha kidogo tu ushakufuru. Kwa hiyo muhimu ni kwamba Qur'ani inasomeshwa kwa ahkami zake, kwa tartili zake na kwa kila kitu chake. Ukikosea kitu kidogo tu, kama umekosea bila shaka Mwenyezi Mungu atakusamehe, lakini amri ya Mwenyezi Mungu imekuja, waratil Qur'ana tartila, isome Qur'ani kwa ahkami zake, kwa hukumu zake. Ukizipata hukumu za Qur'ani, hapo ndio utajua namna gani ya kusoma Qur'ani. Na ndio pale malaika wanakuja kusikiza. Malaika, Mtume akasema, wanakuja kusikiza nyumba au pahala ambapo kwamba msomaji wa Qur'ani anasoma Qur'ani vizuri, wanakuja malaika kusikiliza. Na imekuja hadithi, lakini daraja yake si nzuri, kwamba ruba qari'ul Qur'an wa huwa yal'anhu, inawezekana sana msomaji wa Qur'ani akasoma Qur'ani lakini Qur'ani ile inamlani. Kwa nini? Kwa sababu anaivuruga. Haangalii wapi kuna idgham, wapi kuna idhhar, wapi kuna madda. Yeye anasoma tu ili mradi yeye kapewa juzuu, anasoma, anasukuma tu. Na hii sana inatokezea watu ndugu zetu wene kwenda katika mahitma ambao ya kushtukiziwa, anaona kwamba kanzu nilovaa hii nyeupe hapa na kiua nilopiga hichi, juzuu zinagaiwa, mimi nikikataa haipendezi bana. Sasa anachukua juzuu ile ile kanzu kapiga darsi nzuri sana na kiua kimekaa kichwani. Sasa anakuja mtu wa juzuu anagawa, anaona hapa mimi nikikataa taonekana sio sawa, anapokea sasa. Sasa akipokea, wewe kama uko pembeni yake msikize, mbona unasoma Qur'an sasa? Wallahi utatapika, utatapika. Kufuru tupu, kufuru tupu kabisa kabisa kabisa, kufuru tupu. Kwa hiyo amri ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani isomwe kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu Jalla waala ameteremsha. Ndio maana kwa sababu hii Qur'ani imekuwa usomaji wake kila herufi na thawabu. Imekuja katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, hadithi aliyopokea Imam Tirmidhi, kwamba Mtume amesema man qara harfan min kitabillahi, atakayesoma herufi moja tu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, falahu hasana, ana thawabu moja. Wal hasanatu bi ashri amthali, ana thawabu moja inakwenda mfano wake mara 10. Tena Mtume akasema la aqul alif lam mim harf, sikusudii kusema alif lam mim harfu, la, walakin alifu harfu wa lamu harfu wa mim harfu. Mtume akasema hivi ya kwamba anayesoma Qur'ani kila herufi moja na thawabu 10. Kwa mfano mtu akasema bismillahir rahmanir rahim, hizi ni herufi 19, 17 kama sikosei. Kwa hivyo hapa ana thawabu 170 au 190 akisema bismillah, b sini mim alifu lam lam he alifu lam re he mim nuni, Rahmani hiyo, alifu lam re he ye mim nuni ni 19. Unaposema bismillahir rahmanir rahim tayari una 190 katika kitabu chako cha Mwenyezi Mungu Jalla waala. Hakuna kitabu hata kimoja ulimwenguni kilichoshushwa kikasifiwa na kupewa ujira kama huu na Allah Jalla waala kwa namna kama hii. Haiwezekani kitabu kama hichi ambacho kwamba unapewa thawabu ni kede kede kama unatupiwa tu, alafu ukakae pembeni ya ukuta unasukuma tu innal lazina innal lazina innal lazina kalu kakakalu innal lazina bwana we. Ndugu zangu, tunafahamiana sijui? Kwa sababu ni kitabu kikubwa, ujira wake mkubwa mno. Kwa hivyo lazima kisomwe vile ambavyo kinatakiwa. Kwa hivyo anasoma Qur'ani tukufu anapata thawabu 10 kwa kila herufi. Kwa hivyo unaposoma msahafu mzima, subhanallah, katika msahafu kuna herufi 340,740. 347,740, 340,000.
740. Ni kusema kwamba anaisoma aya hii, Qur'ani, chukua hii 340,740 zijumlishe mara 10, zinaingia katika mizani yako. Lakini narudia mwanzo mhadhara, ikiwa ulikuwa na nia ya kutekeleza amri ya nani? Twende pamoja ndugu zangu, amri ya nani? Ya Allah. Nia yako haikuwa kusoma ruqya, nia yako haikuwa kusoma watu wakusikilize. Maana hii pia nia ipo hii. Wako watu wengi ambao nia zao kusoma Qur'ani ni kwamba watu wasikie, walio mbali wasikilize, walio karibu wanione, mimi ndio msomaji mzuri. Ipo ndugu zangu hii. Na akishaona kuna watu wengi hadhara ni kubwa zaidi, basi hapo tena humtoi, ataghani mpaka amalize, kwa sababu nia ni sum'a wa ru'ya wa riya, kusikilikana na kuonekana. Na mtu kama huyo anakuwa kala hasara, kwa sababu mbele ya Mwenyezi Mungu hapati kitu. Kwa hiyo anasoma Qur'ani anapata thawabu hizi. Hapo ina maana akisoma kwa namna kama tulivyosema, ana thawabu mara hata hazina idadi yake. Hapana haja kutaja idadi yake, lakini idadi ipo hapo. Kadhalika kusoma Qur'ani kuna kusoma kama kawaida na kuna kusoma kunaitwa tadabbur. Tadabburan, yani kusoma kwa kuzingatia. Kusoma ile aya unaisoma kisha unazingatia. Ndio maana maimamu wengi walipatikana, mpaka wengine masahaba anairudia aya moja tu kucha nzima ile aya anairudia, kwa sababu imeathiri ile aya, kwa sababu ya kule kuizingatia kwake. Tunaelewana sijui? Anatadabbari ile aya, hapiti tu. Kwa mfano katika sura mmoja katika masahaba, nafikiri Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, alisoma wailul mutaffifina alladhina idha iktalu ala an-nas yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim. Sura hii kasoma yeye mwenyewe anasoma tu, lakini kwa sababu anasoma kwa kuzingatia, kafika hapa kakwama. Allah anasema wailul lilmutaffifina, adhabu kali itawapata wenye kupunja. Wako wengi, pengine mie nimo, pengine we umo, wengi tunapunja. Watu wasifahamu ubaya kwamba wenye kupunja watu wa sokoni tu, hapana. Anaweza kupunja mume kumpunja mke haki yake, anaweza kupunja mke kumpunja mume haki yake, anaweza kupunja baba kumpunja mtoto haki yake, anaweza kupunja maamuma kumpunja imam haki yake, anaweza kupunja imam kumpunja maamuma haki yake. Kupunja kuko namna nyingi sana sana kabisa, sana kabisa. Kwa hivyo watapata adhabu kali. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastafun. Kisha Allah jalla waala akaweka takhsisi kwamba wale ambao kwamba wafanyabiashara wanapouza wanataka wapewe vizuri, lakini wakiuza wanapouziwa wataka wauziwe vizuri. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastafuna, lakini wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsiruna, wanapouza wao sasa kuwauzia watu ndio utakuta kile kidoo kimegongwa gongwa, ratili ile nini, mizani imetiwa kitu fulani, wana mambo yao wanafanya wenyewe. Tumeelewana eh? Wa idha kalma Allah akasema ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi hawajui kama iko siku watafufuliwa? Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Aya hii alirudia kucha nzima, kila akisoma ala yadhunnu, hivi hawadhani, hawajui. Ala yadhunnu, hawadhani hawa kwamba iko siku watafufuliwa. Siku gani basi? Liyaumin adhimi, siku tukufu, siku kubwa. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo kwamba watu wote watasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Aya hii ala yadhunnu alirudia kucha nzima, kucha nzima, hawezi kwenda mbele kabisa. Mwingine akasoma katika Iqra, alam ya'lam bi anna Allaha yara, akakwama hapa kwamba hivyo hawa viongozi wanafanya dhulma. Alam ya'lam bi anna Allaha yara, hawajui kwamba Mungu anawaona. Hawa watu wanakwenda kwa waganga kuwaroga wenzao. Alam ya'lam bi anna Allaha yara, hawajui kama Allah anawaona. Hawa wanakwenda kuiba na kudhulumu, hawajui kama Allah anawaona. Hawa ambao wanafinya na kufanya mambo ya ajabu ajabu, hawajui kama Allah anaona. Akabakia pale pale, alam ya'lam bi anna Allaha yara, alam ya'lam, hapo hapo kucha nzima, alam ya'lam bi anna Allaha yara, kwa sababu anataamal na kutadabbar Nini maana ya aya ile? Kila akisoma inakuja maana nyingine, inamjia fikra nyingine, kwamba watu hawajui kwamba Allah anawaona. Kwa nini mtu afanya hivi hajui Mungu anamuona? Kwa hiyo Qur'ani ukisoma kwa tadabbur, kwa kuzingatia thawabu zaidi. Kwa hiyo nia ya kwanza ndugu zangu tumesema ni nini? Amri ya Mwenyezi Mungu. Ni nini? Nini ndugu zangu? Amri ya Mwenyezi Mungu. Unaposoma Qur'ani kuanzia sasa, tia nia kwamba amri ya Mwenyezi Mungu imekuja, utlu ma uhiya ilaika min alkitab wa umirtu an atlu alquran. Ziko nyingi kama tulivyosema, lakini zote za kuamrisha Muislamu kwamba usome Qur'an. Kwa amri, nia ya kwanza unaposoma Qur'ani, nia yako kuanzia leo iwe ni nini? Kutekeleza amri ya nani jamani? Ya Mwenyezi Mungu. Amri ya nani? Mwenyezi Mungu. Twende nia ya pili. Nia ya pili ndugu zangu ni kwamba sisi wanadamu Waislamu tuna matatizo mengi, na kwamba siku ya Kiyama tutakuja kusimamisha mbele ya Mwenyezi Mungu na tutaulizwa na tutalipwa kila kitu. Mwenyezi Mungu anasema amma yatasaaluna, jambo gani wanaulizana hawa? Anin nabai alazim, juu ya habari kubwa, alladhi hum fihi mukhtalifuna. Moja katika tafsiri zake ni kwamba juu ya Kiyama. Sasa hapa duniani ndugu zangu, una jambo lako kubwa limekutanza, unakuwa na rafiki yako, unakuwa na ndugu yako, unakuwa na besti wako, umesoma naye pamoja, unakwenda bwana we, mimi nina kesi yangu, mnisaidie bwana, nimeiba kweli, lakini nimeiba kweli. Basi anafanya mambo yule wakili, inakwenda kesi siku chungu zima. Mwingine nimedhulumu kweli bwana, nimechukua kweli shamba la watu, anakwenda mambo yule hakadha. Hapa duniani hapa mambo haya hapo. Ndugu yangu, siku ya Kiyama katika vitu ambavyo vitaweza kumwombea mtu mbele ya Mwenyezi Mungu, mojawapo ni Qur'ani. Sasa kuanzia leo unaposoma Qur'ani, tia nia kwamba Allah, nakuomba Mwenyezi Mungu kwa nia yangu hii ya kisomo changu hichi, Qur'ani ije kuwa ni kiombezi changu siku ya Kiyama. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Imekuja katika hadithi ya Al-Imam Muslim, hadithi anaisimulia Abi Umama Al-Bahili radhiallahu anhu, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaqulu, mimi nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu akisema hivi, iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li ashabihi. Waislamu, someni Qur'ani, kwa sababu Qur'ani siku ya Kiyama itakuja kuwa ni wakili wako wa kukuombea, itamuombea kila aliyesoma. Mnaelewa ndugu zangu? Akasema iqra'u zahrawaini, someni hivi vitu viwili, hizi vitu viwili, hivi vivuli viwili. Mtume akasema az-zahrawaini ni vivuli viwili. Akaja akasema baadaye ni sura gani? Al-Baqara wa Ali Imran, Suratul Baqara wa suratu Ali Imran. Hizi Mtume akasema siku ya Kiyama zitakuja kama ghamamatani, kama lile cloud, kama ile wingu la mvua. Wingu la mvua likija linaleta kivuli, ndugu zangu, linaleta kiza. Siku ya Kiyama kutakuwa na jua ambalo halina mfano wake. Kwa yule ambaye alitanabahi akasoma Qur'an, akasoma Al-Baqara na akasoma Ali Imran, zile siku ya Kiyama zitakuja juu kufanya kama kiwingu na kumfunika yule aliyekuwa amesoma. Ndugu zangu, tunaelewana sijui? Fa innahu yati yawm al-qiyama shafi'a li ashabihi. Hii Qur'an siku ya Kiyama itakuja hali ya kuwa kuwaombea yule, kumuombea yule aliyekuwa akisoma. Na akasema someni sana hizi mbili, Al-Baqara na Ali Imran, kwa sababu hizi ndio zitakuja kama mwavuli. Ehe, neno zuri, mwavuli. Mwavuli itakuja kuwa mwavuli yule ambaye kwamba alikuwa akisoma duniani. Au kaannahuma ghayayatani. Mtume akazidi kutoa mfano, akasema tena iqra'u suratul Baqara, someni suratul Baqara, fa inna akhdhaha baraka. Kusoma suratul Al-Baqara, kuihifadhi Al-Baqara ni baraka. Unajua maana baraka ndugu zangu? Baraka maana yake ni kuzidi kitu katika jambo, kuzidi kheri ni baraka. Mtume anasema hivi, kusoma Al-Baqara ni baraka. Maana yake ni kwamba unazidishiwa, kama ni kazi yako unapata kheri, kama na watoto wako wananyoka, kama mke wako anakuwa vizuri, kama chochote ulichokifanya kinakuwa na baraka ndani yake. Watarkuha hasara, na kuiacha Al-Baqara ni hasara.
Lakini Mtume akasema wala yastati'uha albatala, hawezi kuihifadhi Al-Baqara mtu mwenye mambo machafu machafu, mtu mwenye mambo ya ajabu ajabu, mtu mwenye mambo ya kupenya penya, mtu mwenye mambo ya ujanja ujanja katika dini, mtu ambaye anaona mambo ya Mtume kama upuuzi upuuzi, mambo ya fashion tu, mtu ambaye haitilii nguvu suna ya Bwana Mtume, mtu ambaye haoni umuhimu kuna mambo ya kufanya. Huyu mtu anaitwa al-batala, mtu mpungufu mpungufu, hata siku moja hawezi kuhifadhi Al-Baqara. This is a challenge. Kama mtu ana mambo yake ya ajabu ajabu huko na huko anajifanya yeye imam au msomaji wa Qur'ani, basi na akae aisoma Al-Baqara kama ataiweza. Atahifadhi hizi kina inna tainaka na watini na kul huwallahu, atazihifadhi sana hizi. Lakini kile chuma Al-Baqara aya 280 na ngapi? 6, hakiwezi kukaa katika kifua cha mtu mchafu. Hii ni ahadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe ukitaka kujijua mimi mchafu, mimi msafi, jaribu kuhifadhi hii, jawabu utalipata mwenyewe. Jaribu tu, jawabu na Mungu. Sina kuja kuniambia mimi, sina shida hiyo. Jawabu nalo mwenyewe na Mungu wako. Ukiweza sema alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Mungu, kumbe mimi ni katika wasafi. Ikikushinda ndugu yangu, jijue na jitambue kwamba mimi ni katika wachafu, mimi ni katika wapungufu, mimi ni katika watu ambao Mtume akasema siwezi kubeba Suratul Baqara siku moja. Kwa hiyo ndugu yangu, maksudi hiyo ya pili, unaposoma Qur'ani iwe ni kiombezi chako, tia nia hii. Na hadithi zimekuja nyingi. Hadithi nyingine ya Jabir. Jabir anasema Mtume amesema Al-Qur'anu shafi'un mushaffa', Qur'ani yote hii inakuja kuombea, ni chenye kuombea. Tumeelewana eh? Amesema hivi. Tuende katika sababu au nia ya tatu ambayo ni shifa. Ala, shafaa ndo tumeshasema uombezi. Na kuna baadhi ya sura ambazo unaweza kusoma kwa nia ambayo Mtume kaisema, kama aliposema katika hadithi ya Imam Abu Daud, Ibn Majah, Imam Ahmad bin Hanbali, Ibn Hibban na wenginewe na Al-Hakim, wamesema kwamba Mtume kasema katika Qur'ani kuna sura moja ina aya 30. Sura hiyo katika Qur'ani kuna sura ina aya 30. Siku sura hii shafaat lirajulin hatta ghufira lahu, itafanya kazi ya kumwombea mtu mpaka akubaliwe, yani mpaka asamehewe. Hapa duniani najua ndugu zangu, unakuwa na wakili, wakili anaweza katika kesi mwisho akashindwa, na pengine kesi ile ni haki yako, lakini kwa sababu wakili si mzuri kashindwa. Si yapo haya ndugu zangu? Na ongeeni basi, haya si yapo? Ehe, haki yako, lakini wewe huwezi kunyosha maneno, ukamchukua wakili, wakili naye wakili si mzuri, akashindwa hoja na wakili mwingine, haki yako ukaikosa duniani. Kadhalika unafanya makosa, anakwenda mtu kukuombea, bwana fulani fulani, yule yule mkosa na mastaki, hapana hapana, kashindwa kukuombea. Ndugu yangu, Mtume Mwenyezi Mungu anakuambia hivi, katika Qur'ani kuna sura, sura hiyo ina aya 30, itamwombea mtu mpaka akubaliwe. Piga mstari, hata shufia lahu, mpaka akubaliwe. Yani Qur'ani ya Mwenyezi Mungu yatasimama kidete sura hii aya 30 kwa ajili yako mpaka usamehewe. Si mnanifahamu ndugu zangu? Sio itakuombea tu, hapana. Mtume anasema hata ghufira lahu, mpaka usamehewe. Sasa jifikiria hapo ulipo ndugu zangu, madhambi mangapi una, makosa mangapi una, mizigo mingapi? Unaambiwa kwamba hii sura itakuja kusimama na wewe mpaka Mwenyezi Mungu aikubalie kwamba basi nishamkubalia huyo mtu. Sura hii inaitwa Suratul Mulk, nyepesi sana, aya 30 tu.
Tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa alazizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqan ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur. Aqalli min 5 daqaiq, dakika 5 astimini nitaisoma nitaimaliza. Chuma hichi kitakuja kusimama wakili wako mpaka Mungu akubali. Hey. Jamani, hii hadithi nzito Al-Qur'ani, maneno mazito. Na hadithi hii watu wanasema nini? Anaweza mtu akasema lakini hadithi je, hadithi gani? Ndugu yangu, Al-Imam Abu Daudi kitabu chake juzuu ya pili hadithi namba ya 119, Ibn Majah juzuu ya pili namba 1244, Imam Ahmad kitabu chake Al-Muwatta juzuu ya pili hadithi namba 321, Ibn Hibban kama fil Mawarid juzuu ya saifa 321, Al-Hakim juzuu ya kwanza 395. Juzuu hadithi hii si hadithi ya labda imekuja hivi labda ina mushkil, hapana, ni sahihi kabisa. Sura A30, atakayesoma sura hii akaihifadhi akaifuata, basi huyu siku ya kiyama itasimama itamwombea. Lakini ndugu yangu, unapoambiwa kusoma Qur'ani itakuombea, usije ukafahamu sivyo. Kusoma kunakokusudiwa na Bwana Mtume ni qira'atan wa amalan, ni kusoma na kuifanyia kazi. Mwenyezi Mungu kwa mfano aliposema wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layunbadhanna fil hutama wama adraka man hutama narullahi almuqada allati tatala, mpaka mwisho wa sura. Sura hii ukisoma umesoma Qur'ani, lakini nasemaje? Adhabu kali itampata kila mwenye kusengenya. Sasa wewe soma mara 20 alafu toka barazani kakae pale, huyu naye anajidai, wewe hujasoma kitu. Mnaelewa ndugu zangu? Soma hii sura mara 50 alafu toka pale nje ukakae, jamaa hawamalizi. Ushasengenya, ushakwenda kinyume na yale uliyosoma. Adhabu kali itampata kila mwenye kusengenya. Umesoma vizuri sana hapa, lakini umetoka kule katika kikao chako umeanza kwenda kusaga hivi, nakwambia kitu kadha kitu kadha kitu kadha. Kwa hiyo qiraa yenyewe ndugu zangu sio hii, sio hii ndugu zangu, hapana. Ni kusoma, kuzingatia na kufuata, ndiko kunakotakiwa. Na ndiyo maana masahaba walikuwa wakichukua muda mrefu kuhifadhi sura moja, kwa sababu walikuwa wakifanya nini? Qiraatan, kusoma na kuifanyia kazi kabisa. Hakuwa mtu akisoma Qur'ani ikae kifuani tu, hapana, sio madhumuni yake. Madhumuni yake ni kuifanyia kazi. Tumeelewana eh? Hiyo nia ya tatu, hiyo kwamba itamuombea mtu mpaka Allah atakubali muombezi ule. Nia nne ndugu zangu, soma Qur'ani ikulinde usitiwe motoni. Soma Qur'ani ili ukulinde usitiwe motoni. Tumeelewana jamani? Ndugu zangu, mnanielewa? Nia yako nyingine iwe ni kwamba mimi nasoma Qur'ani hii ili nisiingizwe motoni. Usomaji wa Qur'ani wako, nia yako katika unaposoma Qur'ani, soma ya Allah, nasoma Qur'ani ili nisitiwe motoni. Umeyapata wapi haya? Imekuja katika hadithi ya Al-Imam Darimi ambaye hata Albani amesaisha katika sahihi zake katika juzu ya pili hadithi namba 522. Mtume amesema lau jumia al-Qur'anu fi ihabin, kama hii Qur'ani ingekusanywa kisha ikatoka katika kitu cha kama cha ngozi hivi ikatiwa, kama katika kimkoba cha ngozi ikatiwa, yani kama msahafu umetoka katika mkoba, lam yahriquhu Allahu binari, Allah hataiunguza kwa moto hata siku moja. Mnaelewa? Hii Qur'ani kama itakusanywa ikatiwa katika kitu, Mtume anasema basi Mwenyezi Mungu hataiunguza kwa moto. Sasa fikiria kitu hicho iwe ni moyo wako hifadhi Qur'ani. Uo moyo wako ukahifadhi Qur'ani, kwa lugha nyingine kwamba ni Mwenyezi Mungu hatauunguza moyo wako kwa moto. Tunaelewana eh? Moyo uliohifadhi Qur'ani, Mwenyezi Mungu hatauunguza huyo moyo huo kwa moto.
Tumeelewana eh? Kwa hiyo usome Qur'ani kwa nia ya hiyo. Al-Hafidh Ibn Hajar, la Al-Hafidh Ibn al-Jawzi rahimahullah anasema katika hadithi hii, lau ju'ila al-Qur'anu fi habin mahtaraka, al-ma'na maana yake ni kwamba anna hafidh al-Qur'an, kwamba mwenye kuhifadhi Qur'ani mumtani'un minan nari, atazuiliwa kuingia motoni. Unaelewa eh? Maneno haya ni Al-Hafidh Ibn al-Jawzi rahmatullahi alayhi. Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah katika hadithi hii akasema, lau ju'ila al-Qur'anu fi habin qila kana hadha mu'jizatu al-Qur'an, anasema kwamba hii ilikuwa ni miongoni mwa miujiza ya Qur'ani, ya kwamba kitu kikiwa kimehifadhi Qur'ani hakitongua. Ilikuwa ni muujiza fi zaman Nabii sallam, katika wakati wa Mtume ilikuwa kama kuna gamba limehifadhi Qur'ani haliingii moto, kama kuna nini mbao imehifadhi Qur'ani haingii moto. Mtume akasema hivi, takunu al-ityanu fi usuli al-anbiya, ilikuwa ni wakati wa mitume, chochote kilicho Qur'an hakiingii moto. Tumeelewana eh? Na hii inaingia clean zaidi kwa sababu tunasikia sasa hivi makafiri wanakala wanasema tunachoma moto msahafu na unaingia moto kweli. Kwa hiyo maneno ya Ibn Kathiri yanakuwa na maana kweli. Vile vile akasema Ibn Kathir katika maneno maana hadithi hii, subhana, sio Ibn Kathir, Ibn al-Athir, man allamahu Allahu al-Quran lam tahriqu naru al-akhirah, yule ambaye kwamba Allah jalla wala amempa heshima ya kumpa Qur'ani, huyu siku ya kiyama hatamunguza moto. Asema Ibn Athir, faja'ala jismun hafidh al-Quran, akaweka Mwenyezi Mungu kwamba akajalia kiwiliwili cha aliyehifadhi Qur'ani kal ihab lahu, kama ni chombo kilichobeba Qur'ani ile. Tumeelewana eh? Maneno hayo utapata wapi? Katika An-Nihaya, kitabu cha Ibn An-Nihaya fi Gharib al-Athar. Kadhalika nia nyingine, unasoma Qur'ani kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa ajili ya nini ndugu zangu? Kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Unasoma Qur'an. Na hii ndio imeenea sasa hivi. Ukisikia pale kuna harusi, basi soma Qur'an kidogo. Madhumuni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Pala kuna mahadhara kama hivi, kwanza pantangulia Qur'an. Madhumuni nini? Kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Tumeelewana eh? Kwa kuwa wale watasoma Qur'ani siku ya Kiyama wataingia peponi, tena watakuwa juu. Imekuja katika hadithi ya Imam Abu Daud na Tirmidhi na Imam Albani vile vile msahisha. Mtume amesema yuqalu liqari alquran, ataambiwa msomaji wa Qur'an siku ya Kiyama. Na ndugu zangu, Qur'ani ina faida duniani, ina faida kaburini na ina faida akhira. Narudia tena, Qur'ani ina faida kila pahala, hapa duniani, ndani ya kaburi, katika barzakh, sawa, ndani ya kaburi na wakati wa kufufuliwa siku ya Kiyama, na peponi vile vile. Kef yani vipi? Tayib, hapa duniani tumesoma kwamba unapata baraka ya Mwenyezi Mungu, riziki yako inakunjuliwa, unapata kadha kadha kwa hapa duniani. Na Mtume akasema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu yule ambaye kwamba amesoma Qur'ani na kisha akaifundisha hapa duniani. Sawa. Na ushahidi mwingine kwamba Qur'ani hii itampeleka mbele na kumkinga na adhabu tunaopata katika vita vya Uhudi. Wakati huu Bwana Mtume masahaba wako walipigwa wengi, wakafa wengi, wakawa wamechoka taabani masahaba, wamepigana vita, wamejeruhiwa, kuna waliokatwa mkono, kuna waliokatwa mguu, kuna waliojitolewa jicho, kuna waliofanya hivi majeraha, alafu kuna watu chungu zima wamekufa masahaba, wawazike, wakawa wamechoka taabani masahaba. Mtume akawaonea huruma masahaba zake, akawaambia hivi, jamani, chimbeni shimo moja moja, katika kila shimo moja watieni watu watatu mpaka wanne, ili kupunguza ile nguvu ya kuchimba mashimo. Taabani umechoka watu. Basi likafanyika kuchimba mashimo. Kisha masahaba sasa wakitazama wale wenzao, masahaba wenzao, usifikiri kitu kidogo kidogo jamani, yani ni kama hapa tunajuana hapa. Sasa imetokea vita, unamuona kabisa huyu fulani alikuwa mwadhini wetu, huyu ndio huyu kafa, huyu ndio imamu huyu, unamuona yuko pale, vitu viko live kabisa. Imamu wako na ndio huyu kafa. Sasa itakuwaje?
Sasa masahaba akauliza, ya Rasulullah, tumtangulize nani mwanzo katika kaburi? Mtume akasema mtangulizeni yule ambaye kahifadhi Qur'ani zaidi. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa ni kinga kwa wenziwe. Jamaa, mnanifahamu sijui? Hii ni kaburini. Hii ni wapi? Ni kaburini. Kila aliyekuwa kahifadhi Qur'ani anakuwa na kinga. Kwa hivyo atangulizwe mbele awasaidie wenziwe ambao hawakuhifadhi Qur'ani zaidi. Tumeelewana? Bali hapa duniani Mtume mpaka akasema kwamba anayechagulia nini, ya ummukum aqra'ukum likitabillahi. Hapa duniani twamtaka imamu, imamu asichaguliwe mtu ambaye kwamba kwa vigezo vya kidunia. Imamu achaguliwe mtu ambaye kwamba aliyehifadhi Qur'ani zaidi. Aqra'ukum likitabillahi, msome mzuri kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, huyo ndio imamu. Tumeelewana? Kwa hiyo hapa duniani iko hivyo, kaburini iko hivyo, na mpaka utapokuja Munkar wa Nakir katika maswali kuuliza, watakuuliza unasemaje juu ya kitabu hicho? Unasemaje juu ya kitabu hicho? Utaposema mimi sijui, hapo ndo shughuli inaanza. Tumeelewana? Maana utaambiwa basi soma kidogo tusikie. Hapo ikiwa Qur'ani hukuwa ukiisimamia, hata siku moja huwezi kuisoma. Na ndio maana hapa duniani wanapatikana mpaka Wakristo wanasoma Qur'ani. Kwa Wakristo Qur'ani wanaijua. Unadhania yule akifa hapo katika kaburi, akifika kule, kwa sababu Qur'ani anajua, atamdanganya malaika mwenye kuuliza maswala kwa sababu atamsomea? Hawezi hata siku moja. Kule hakuna ujanja ujanja, kule hakuna usanii. Kama jambo ulikuwa hukusimama nalo hapa duniani, kule hata siku moja huwezi kulifanya. Kwa hiyo yule tu ambaye kasimama na Qur'ani kaburini ataweza kujibu maswala. Kadhalika siku ya kufufuliwa, tumesoma hapa hadithi kwamba Al-Baqara na Al-Imran itakuwa ni mwavuli wa kila yule ambaye kwamba alikuwa Qur'ani anayesoma. Hapa ni wakati wa kiyama imefufuliwa, bali wakati wa kuhesabiwa sasa tumesoma vile vile kwamba Qur'ani, Mtume kasema inna fil Qur'ani sura, katika Qur'ani kuna sura moja ina aya 30. Hii itasimama kuwa ni wakili wa kumwombea yule anayesoma. Hapa ni wakati wa hukumu. Hukumu imekatwa, umepelekwa peponi. Inakuja hadithi hii sasa kwamba Mtume anasema kwamba siku hiyo ataekwa qila li ahli alquran liqad, ataambiwa mtu siku hiyo, haya baba, wewe ndio Qur'ani kitabu chako, iqra warattil kama kunta turattil fi dunya. Sasa hapa tusomee tena kwa tartili kama ulivyokuwa unasoma duniani, tusomee sasa. Wako wengine ndugu zangu, kwa sababu anajijua mwenyewe hawezi kitu, basi hata kusoma Qur'an anakaa pembeni. Tena kuna mtu, kama kuna mtu anasoma sauti ndogo asimsikie, kwa sababu anaona aibu. Kwa hiyo kama umekaa na mtu na amekachukua juzu, unasikia tu rajim hakim alim fi sudur, na huko anamtazama yule shekhe pale, hapigi kofi tukamaliza. Mwingine kapokea juzuu ya juzuu, pengine kaikamata juu chini chini juu, kaikamata juzuu. Qur'ani iko na juu na chini. Yeye kwa sababu yeye shughuli yake, yeye hapa kaja kwa sababu kuna itima. Kwa hiyo kapokea kitabu, lup, kapokea kakamata tu. Anatazama tu. Mtu akimwangalia anamuona kama atafuna bigiji. Anadhania kwamba anamdanganya msoma, anamdanganya shekhe na nani. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukuona. Sisi tunaamini Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukuona, mwenye kukusikia. Sasa siku ya kiyama hakutakuwa na mambo kama haya ya kuficha ficha. Ataambiwa mtu mbele ya khalaiki, iqra warattil kama kunta turattil fi dunya. Bwana we si Muislamu? Mimi Muislamu. Muhammad si mtume wako? Ndio. Qur'ani kitabu chako? Ndio. Sasa ndo uko hapa, hebu lete vitu kama vi duniani ulivyokuwa ukifanya. Hapo sasa kuna watu ndugu zangu watatapika. Nikisema watatapika, maana yake watatapika kweli. Ataanza mtu hapo Al-Fatiha, atakuja Al-Baqara, atakuja Al-Imran, atakuja An'am, atakuja Al-Anfal, atatapika mtu, utafikiri mtu samaki katika bahari yake. Atakwenda juzu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka 30.
Mtume anasema kwamba kila akisoma ananyanyua daraja juu. Kuna lifti, kuna kitu kama lifti hivi. Kila akisoma ananyanyuliwa, kila akisoma ananyanyuliwa. Mpaka anafika pahala akafika labda mpaka kamaliza, anaambiwa kwamba hadha manzilataka inda akhiri manzilataka, hadha manzilataka, kwamba hii ndio level yako wewe, hapo ndio cheo chako umefika. Kwa hiyo Qur'ani itakuamulia wewe wapi unakaa katika nafasi ya peponi. Umeingia peponi, lakini unakaa wapi? Qur'ani. Wako wengine tena watasoma hapo juzu yake moja, mwingine juzu yake ndio juzu ya ama hiyo, umefahamiana? Mwingine sura zake ndo hizi za kuswalia hizi, kazisikia sikia kwa watu, yeye hataki kabisa kwenda darasani wala chuoni, yeye kasikia kwa watu, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shan, kamaliza basi, hiyo ndo anayo yeye, atasoma hiyo ndio sura yake anajua yeye. Mwingine tena atasimama pale ataanza kujisugua sugua tu, vipi? Ataambiwa la daraita wala talaita, hujui wala hutambui wala husi chochote. Kwa Qur'an ndugu zangu inakuwa ni kipimo chako peponi. Ataambiwa mtu asome Qur'ani na atasoma mpaka atapofika, ataambiwa kwamba hadha manzilataka, sasa hapa hii ndio level yako ya hapa peponi. Kadhalika ndugu zangu, naona muda unakwenda sana. Miongoni mwa nia za usomaji wa Qur'ani ambapo atakuwa mtu anaposoma Qur'ani atie nia hizo ni kusoma Qur'an na huku unamwomba Mwenyezi Mungu akupe uwezo wa kuifanyia kazi. Mwenyezi Mungu anasema kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, kitabu hichi tumekuteremshia Muhammad chenye baraka, liyadabbaru, madhumuni kwamba izingatiwe ayatihi, aya zake, waliyatadhakkara, na wakumbuke ulul albab, wale watu wenye akili. Mwombe Mwenyezi Mungu, ya Allah, niingize nami katika watu wenye akili. Wenye akili nani? Wenye akili ni wale ambao kama wanasoma Qur'ani kwa kutadabbar, kwa kuzingatia, ndio wenye akili hao. Huwezi kulipata hili pasina kumwomba Allah Jalla waala, kwa sababu si uwezo wako wala si udari wako, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe pile akikujalia. Nia nyingine ndugu zangu, tunakwenda haraka maana muda unakaribia kumalizika. Nia ziko nyingi, nia za Qur'ani ziko nyingi. Nyingine, unaposoma Qur'ani, isome Qur'ani kwa nia ya dawa. Kuna maradhi huitwa amradhul qulub, maradhi ya nyoyo. Haya hayaondoki mpaka Allah Jalla waala akuwezeshe kutumia Qur'ani. Miongoni mwao ni hasadi, chuki, gundu, ria, shirki. Ni maradhi ya moyo haya. Huwezi hata siku moja uko kwa daktari kwambia nimekuja unaumwa nini? Ah, mimi naumwa na hasad bwana, kila nikimwona mwenzangu ana kitu mnamuonea husda. Daktari atakuzana na una azimu ni sasa mimi nitakutibu vipi? Dawa yake ni Qur'an ndugu zangu, na kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Allah akasema wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minina. Tumeteremsha katika Qur'ani vitu ambavyo kwamba ni dawa, shifa, dawa, wa rahma na pozo, taslia, kuizi mind ya mtu, kufungua kifua cha mtu, kumfanya mtu ajisikie vizuri. Tuko miongoni mwa watu sisi, unapotaka moyo wako kuona dhiki, unafungua light music instrumental, napigwa pale ngoma, unatalaza, unasinzia kabisa, mashallah, jamaa anapiga kinanda kweli. Mwingine anafungua tarabu pale, anaimba mwimbaji anaghani, mashallah, katulia nafsi yake, anaona raha katika roho yake. Ilitakiwa Qur'ani ndio ifanye kazi ile. Tumeelewana eh? Ukiishi kwa namna hii utakufa namna hii hii. Anahadithia mmoja katika mashaikh wa Misri, Sheikh Mahmud al-Masri. Kuna mtu mmoja alikuwa anaumwa jirani, akawa anaumwa taabani, anakata roho.
Watoto wake wakaja kwa shekhe kumwambia, bwana wewe, baba yetu anaumwa taabani. Akakimbia mbio shekhe, kufika kule anakuta imewekwa tape record siku hizo. Ile tape record inaimba nyimbo ya Umm Kulthum. Na mtu anaumwa, anakwenda hivi, anakwenda hivi, anakota roho. Akamwambia vipi, namna gani sasa baada ya kumlakinia shahada mnamwachia na majimbo haya? Akasimamisha top, akabonyeza. He. Yule mgonjwa alikuja juu, la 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 la, usizime, usizime. Sijui mnaelewa ndugu zangu? Usizime. Yaani pale yeye ndo anaona kidogo inampa nafuu. Na ile nyimbo naimba, ile mwimbaji anaimba nar nar, maana moto moto moto, anarudia ile. Yeye yule mwimbaji anakusudia moyo wa mapenzi, lakini huku huku ni moto kweli kweli. Ikawa ni vigumu mtu yule kumlakinia shahada, maana ukizima ile tepu yule anaumia zaidi. Huyu ndiye mtu ambaye kaishi maisha yake yote na majimbo haya. Majimbo haya. Majimbo ya Bongo Flava, majimbo sijui ya kitu gani, sijui mnajua wenyewe. Hakunaga, wazee hakunaga mpo, hakunaga, hakunaga. Hizi ndio nyimbo hizi. Ukiishi nazo hizi utakufa nazo. Na ukifa nazo utafufuliwa nazo vile vile. Hakunaga hizo. Na nipe sukari, nipe nirambishe sukari, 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 sukari. Zipo hizi nyimbo, kila mtu anazijua hizi. Ndugu yangu, ukizielekeza zitakupeleka pabaya hizi, utakufa nazo. Tumeelewana eh? Man asha ala shay'in, atakaishi katika jambo atakufa nalo hilo hilo. Tumekasema, na akifa nalo atakufa nalo ile siku ya kiyama, afuliwa huku anaimba sukari na kidole chake sukari, atafuliwa hivyo. Hatari ndugu zangu. Hey. Kwa sababu dakika ya kutoka roho ndugu zangu ni ngumu mno. Ile dakika mtu anapotoka roho ile ni ngumu mno, yani dakika ya mwisho, na pale ndipo wanapokukusanyikia mashetani wote wakubwa wakubwa, kwa sababu last option ya kukupata pale. Huku duniani ulimpiga piga chenga, mara umekwenda huku, mara kakufuata, mara hivi, mara msikitini, mara umesoma Qur'ani, mara unafanya katika mhadhara, mara unakwepa kwepa. Sasa umekaa katika kitanda cha mauti, sasa pale ndo wanakuzonga pale. Ikiwa mtu wa nyimbo hutoki ng'o aslan abadan, utarudia tu hiyo sukari, unarambishwa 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 mpaka unatoka roho. Hakuna la ilaha illa Allah wala musallah, hakuna hicho kitu. Tunayasoma haya katika kisa cha Imam Ahmad bin Hanbal au Imam Malik, nimekosea, Imam Malik nadhani, ambaye alikuwa na mwanawe akiitwa Abdullah. Wakati wa kifo chake anatoka roho, anaumwa na maumivu mpaka anakaribia kutoka roho. Mwanawe anamwambia, ya abata, e babangu, kul la ilaha illallah, sema la ilaha illallah. Anamlakinia shahada, ya abata la ilaha illallah, anasema hivi. Yule baba anasema kalla wa bu'da, kalla, hapana, bado bado, manake kalla, hapana, wa bu'da, bado. Abdallah kashangaa sana, baba, la ilaha illallah, sema bado. Anakuja juu, anapapatikana kwenda chini mpaka akaja akapata nafuu. Baada ya kupata nafuu sasa akaja juu, afadhali kidogo, ile akili imerudi. Akamuuliza Abdallah, baba, vipi, imekuwaje? Kila tukikula kinia shahada unasema kalla wa bu'da, imekuwaje baba, mbona hivi? Akamwambia, mwanangu, hujui, pale mimi nilikuwa sisemi na wewe, mimi nilikuwa nasema na mashetani wamenikusanyikia pale. Imam Ahmad bin Hanbal wananiambia, Ahmad, muti yahudiyan, Ahmad, kufa hali ya kuwa ni Yahudi, mimi nitakusaidia. Kufa hali ya kuwa ni Nasara, mimi nitakusaidia pale wakati wa kifo. Fikiria huyu Imam Ahmad ibn Hanbal yuko hivi, anaambiwa maneno kama anasema kala buda. Je, mimi na wewe mbona batari itakuwaje? Utachomoa kweli wewe? Piga picha hiyo. Utachomoa pale siku ile? Wale mangwengo wamekukusanyikia na pengine ibilisi mwenyewe jitu kakujie mwenyewe sasa pale pale utachomoa. Sasa hapa ndo Mwenyezi Mungu anapowasaidia Waislamu waja wema, kwa sababu bila msaada Mwenyezi Mungu pale hakuna shahada, huwezi hata siku moja kuitaja pale, itabakia nini? Sukari na hakunaga tu. Ndio maana Allah anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu Bilqauli thabiti fil hayati dunya, Mwenyezi Mungu anawasaidia walioamini kwa kauli thabit la ilaha illa Allah tangu hapa duniani, wa fil akhirah wa yudhillu Allah man yasha, Mwenyezi mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo ndugu yangu, ukiishi kwa Qur'an na kuomba Mwenyezi Mungu, umuombe Allah Jalla waala aifanye Qur'ani ndiyo kinywaji chako, ndiyo maji yako, ndiyo kila kitu. Inshallah, kwa sababu muda umekwenda sana, naomba nisimamie hapa. Tuna dakika 10 kwa ajili ya masuala kama yatakuwepo inshallah, lakini kwanza tuadhini, halafu tuende katika masuala tupate kumaliza. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaika, wallahu a'lam.
Hii ni Mtoro TV.